ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
الحمد لله الذي فرض الحج وجعلها ركنا من أركان الإسلام، وقال في الذكر الحكيم: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha tuzingatie kwamba tunaishi katika miezi mitukufu, miezi ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu ametufaradhishia ibada ya hija. Uislamu wa Muislamu hautatimia ila pale atakusimamisha nguzo tano za Uislamu kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, buniya alislam ala khamsi, kisha Mtume akataja ya kwanza, ya pili, ya tatu, na mwisho akasema wa hajju baitillahi, na kwenda kuhija katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini man istataa ilaihi sabila, kwa mwenye kuweza kufika njia hiyo. Ibada ya hija hapa kwetu nchini imekuwa ni jambo ambalo limefahamika vile sili ilivyo sivyo. Ni miongoni mwa mambo ambayo hayakufahamika kabisa, kwa sababu watu wengi wanadhania kwamba ibada ya hija haijawafaradhishia kwao, kwao si lazima, wanadhania ni ibada ya matajiri. Ni kweli Mwenyezi Mungu amesema hivi, mwenye kuweza kwenda njia hiyo. Lakini uwezo gani basi? Ni uwezo wa mtu kumiliki tiketi ya hapa mpaka Makka na Madina, chakula, matumizi na kadhalika, kiasi cha shilingi milioni 16 kwa sasa, au dola 6,800 kwa pesa za kigeni. Ukifanya hesabu, wengi wetu uwezo huu tunao, lakini kwa tamaa ya kuishi sana duniani tunadhania kwamba tutaweza, hatukuweza bado kufanya ibada hii ya hija. Imekuwa ni wajibu wenye kufahamu kuwazindua watu, hasa hasa katika kipindi kama hichi, kwamba jamani, maisha yamo katika mkono wa Mwenyezi Mungu, hayapo katika mkono wako. Waweza kusema kwamba nitakwenda mwakani, na pengine mwakani usifike, Mwenyezi Mungu Jalla waala akachukua amana yake, na hapo ukabakia ya laitani, ninajuta kwa nini sikufanya. Tayib, wanaweza watu wakaja kukuhijia, lakini haitokuwa kama ile ambayo umefanya mwenyewe. Na vile vile Mwenyezi Mungu anaangalia nia ya kila mmoja wetu. Ikiwa umeangalia katika mambo yako yote ya dunia hii, ukaona kwamba mambo yote unayafanya uwezo unao, unamlia mtoto school, unamlipia school fee, pesa nyingi sana, umeoa, una gari au una nyumba au una kazi au una kiwanja au una kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wengine wana majumba mawili mpaka matatu mpaka manne, lakini bado anajiona kwamba jambo la Mwenyezi Mungu yeye bado hana uwezo. Ndugu zangu, huu ni msiba, huu ni msiba mkubwa sana. Khutba yetu wa leo inazungumza kwa nini ni hiji. Tumeweka nukta 7 mpaka 8 katika nusus Ahadithi sahiha sariha zenye kueleza kwa nini uhiji, pamoja na aya ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Nukta, tutakwenda kwa nukta ili tupate kufahamu vizuri kwa nini uhiji. Nukta ya kwanza ni kwamba unapohiji umetekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu, kiasi ya kwamba ukiwa hujahiji na uwezo unao, Uislamu wako umepungua. Ndio maana katika hadithi hii imekuja Mtume amesema, yule ambaye kwamba ana uwezo wa kwenda hija na uwezo kwa chakula nyumbani kwake na kisha asifanye, basi faliyamut masha, afe atakavyo. Akitaka kufa Yahudi afe, akitaka kufa Majusi afe, afe. Hivi Mwenyezi Mungu kamwacha, Mtume kamwacha kama hivi na afe atakavyo, faliyamut ma yasha. Kwa hiyo nukta ya kwanza ndugu zangu ni kwamba unapohiji unatekeleza nguzo kubwa kabisa katika nguzo za Uislamu ambayo Nabii Ibrahim alipojenga nyumba Baitul Haram, alipoijenga ile Kaaba, kisha akasimama katika pale pahala panapoitwa Maqam Ibrahim, akasimama pale. Wengine wanasema katika Jabal Abi Qubais, akasimama pale, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nimejenga hii nyumba, lakini mimi sauti yangu haiwezi kuwaita watu wako mbali kuja kuhiji. Mwenyezi Mungu akamwahi akamwambia nini? Ya Ibrahim, alaika bin nida wa alaina bil balagh. Wewe ita, kazi yako tu kuwafikishia watu, sisi tutafanya kazi, kazi yako wewe, kazi yako ni kuita. Inasemekana Nabii Ibrahim hapo akapiga kelele, ya ayuhan nasu, enyi watu, Mwenyezi Mungu wenu amejenga nyumba, amekuwapia nyumba hii, mje mhiji. Kuanzia pale inasemekana kila mwanadamu aliyejaliwa akaitikia wito ule, labbaika. Kwa hiyo kuna kujaliwa, Waswahili wanasema kuitwa, na kuna ile willing ya mtu mwenyewe vile vile. Kila mwanadamu katika sisi na uwezo wake, ana wish, ana matamanio, ana kitu ambacho kwamba kinamsukuma katika kufanya kitu. Kwa hivyo asije mtu sema kwamba mimi sikuandikiwa. La, umejuaje? Siku ya Kiyama itakuwa ni msiba mkubwa sana. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kwamba lazima mtu mwenye uwezo akahiji, kwa sababu anatimiza nguzo katika nguzo za Uislamu ambayo ni nguzo ya tano. Nukta ya kwanza. Kwa nini ukahiji? Kwa sababu unapohiji unatekeleza amri ambayo Mwenyezi Mungu amekutaka ufanye mara moja tu kwa mwaka mzima, kwa maisha yako yote. Unakwenda kula utakavyo, unalala utakavyo, unasafiri utakavyo, unafanya kila unachokitaka. Lakini kuna kitu yule aliyokuumba kakwambia kifanye mara moja tu. Ni aibu kubwa ukishindwa kumfanyia Mungu jambo hili mara moja tu. Aliposimama Bwana Mtume katika hadithi hii akawaambia masahaba, jamani nye, kutiba alaikum alhajja, Mwenyezi Mungu amekuandikia ni mkahiji. Faqama al-Aqra ibn Habis, mmoja katika masahaba akasimama akasema, afi kulli amin ya Rasulullah, hii ina maana kila mwaka tuje Maka kuhiji? Mtume akanyamaza kimya, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kisha Mtume akasema, lau qultuha, kama ningeitikia, la wajabat, ingekuwa lazima kila mwaka kila Muislamu akahiji, na hapo basi msingeweza kufanya. Ni rehema kubwa sana, mara moja katika umri mzima wa maisha yako. Fikiria ndugu yangu, kama una mwanao unamwita njoo mwanangu, njoo mwanangu, anakataa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, miaka 10, unamwacha radhi kwa sababu ni mwanao. Seuze Mwenyezi Mungu aliyekuumba anakuita mara moja tu katika maisha yako. Nukta ya tatu ndugu zangu, kwa nini uhiji? Kwa sababu kuhiji ni sababu ya msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kuhiji ni sababu kwa msamaha wa Mwenyezi Mungu. Sote sisi ni wakosaji, kulluna mukhti, sote tunakosa na hakuna anakataa hili. Tunakosa kwa makusudi na tunakosea kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu Jalla waala amefanya hija ni jambo la kufuta dhambi. Mtume amesema katika hadithi sahihi muttafaqun alayhi, man hajja albaita, atakayekuja kuhiji hadha katika nyumba hii tukufu, falam yarfuth walam yafsuk, kisha asifanya mambo ya kipuzi. Mtume anasema rajaa kayaumi waladathu ummuhu, anarudi nyumbani kwake anakuwa msafi kana yule ambaye kwamba siku ya kwanza alizaliwa na mamake, hana kosa hata moja. Idhan, kwa nini uhiji? Ili ukafute madhambi. Nukta ya tatu. Nukta nne, ayuha alikhwa, kwa nini ukahiji? Kwa sababu Allah Jalla ala amefanya hija ni sababu ya kuingia peponi. Wewe unaamka asubuhi unafanya kazi, mchana unakuja kuswali, jioni unakuja kuswali, usiku unakuja kufanya kazi, unaitafuta pepo. Ramadhani unakesha, Unafunga kila mwaka. Kumbe kuna jambo la kufanya mara moja tu katika mwaka mzima, katika maisha yako yote, mara moja tu ndio fardhi katika maisha yako yote. Jambo hili ukifanya ni sababu ya kuingia peponi. Kadhalika imekuja katika hadithi ya Imam Muslim, anasema Abu Hurairah, Mtume akasema kwamba alhajjul mabrur, hija iliyokamilika iliyotimia, laisa lahu jazaan illa aljanna, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo isipokuwa pepo. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ametufadhalishia kitu na akafanya ni sababu ya kuingia peponi. Nukta tano, ndugu zangu, ni kwa nini uhiji? Kwa nini ukahiji? Kwa sababu Allah Jalla waala ameifanya hija ni sababu ya kukutoa wewe motoni. Tunakosea sisi, wako wanaozini, wako wanaodhulumu, wako wanalawiti, wako wanafanya ua, wanaua kabisa, wako kila mmoja katika sisi anafanya mambo mengi ya ajabu ajabu, hayasemeki mbele za watu. Kumbe kuna namna ya kutolewa motoni. Sababu yake nini? Sababu yake ni hija. Nenda kwa hiji ili Mwenyezi Mungu akutoe katika fungu la watu wa motoni. Imekuja tena katika hadithi ya Mama Aisha wa fi sahihi Muslim, Mtume amesema ma min yaumin, hakuna miongoni mwa siku hata moja ambayo kwamba akthara min an yu'tiqa Allahu fihi abdan minan nar, ambayo Allah jalla waala anawatoa watu peponi, min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu, Mwenyezi Mungu anawakaribia waja wake. Thumma yubahihim bil lakat, mwisho anasema fayaqulu ama arada haulai, hawa wanataka nini waja wangu wamekuja kusimama katika uwanja huu wa Arafa? Anaambiwa wataka msamaha wako, atakwenda peponi, kutolewa motoni. Watu wale wanatolewa motoni. Subhanallah. Nukta sita, ayuha alikhwa, kwa nini ukahiji? Kwa nini? Kwa sababu Allah jalla waala ameifanya hija ni pahala pa jihadi, nafasi ya jihadi. Inawezekana sana wapo miongoni katika sisi wanapenda vile wangekuwa kama Abu Huraira au kama Ammar ibn Yasir au kama Khalid ibn al-Walid au kama Amr ibn al-As wakaongoza majeshi, au kama Usama ibn Zaidi wakaongoza majeshi, wakashika upanga au wakapigana makafiri. Anatamani mtu. Sasa thibitisha matamanio yako kwa kwenda hija. Hii nukta sita. Kadhalika imekuja katika hadithi ya Imam Bukhari ambayo kwamba Mtume amesema, anasema Bibi Aisha alimwambia Bwana Mtume sallam, ya Rasulullah, ala nujahid ma'aka, kwa nini na sisi, anasema Bi Aisha kwa Bwana Mtume, kwa nini na sisi tusipigane vita pamoja nawe? Mtume akasema laka ahsanul jihad, wewe una jihadi kubwa zaidi na nzuri zaidi, wa ajmaluhu, iliyokuwa njema zaidi, hajjun mabrurun, ni hija iliyokuwa njema. Faqalat Aisha, Bibi Aisha hapa akasema fala ad'u alhajja abadan, kuanzia siku ile sikupata hata mwaka mmoja kuikosa hija tena. Subhanallah. Na hii nukta muhimu sana kwa kina mama, mama zetu, hii ni nukta muhimu sana. Jihadi yao wao ni kwenda katika hija. Mama Aisha anasema tangu siku Mtume Mwenyezi Mungu alivyoniambia maneno haya, jihadi yako wewe ni kwenda hija, sikupata hapo hata siku moja, hata mwaka mmoja mimi kuacha kwenda hija. Hii nukta ya sita ndugu zangu. Nukta ya saba ambayo kwa nini uende hija? Swala zuri sana. Kwa nini uende hija? Kwa sababu unapokwenda hija, Mwenyezi Mungu Jalla waala akakupa uwezo wa kwenda hija kila mwaka, ukafuatanisha mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka, Mungu akakuruzuku, kwa sababu si wote tunaweza jambo kama hili. Mwenyezi Mungu ni ataya, humpa atakaye, na wala haulizi kwa nini umempa huyu na huyu ukamnyima. Hapana. Mwenyezi Mungu akikupa ataa hii, akikupa nafasi hii kwamba kila mwaka unakwenda, basi furahi. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni sababu ya kupata riski nyingi zaidi, ni biashara ya Mwenyezi Mungu. Na haya vile vile imekuja katika hadithi sahihi, hadithi ya Imam Tirmidhi, al-Imam An-Nasa'i, Ibn Khuzaima, hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi, anasema kwamba Mtume amesema tabi'u baina al-hajj wal-umra, fatanizeni baina hija na umra. Kwa nini? Fa innahuma yanfiyani al-faqra, kwa sababu hija ukifuatilisha na umra yanaondoa ufakiri, yanaondoa umaskini, yanafuta madhambi. Kama yanfi al-kir khabath al-hadid, kama vile ambapo kwamba ile braso au silver inapokwenda kusugua chuma ikaondoa kutu, chuma kikang'ara kile, basi unaambiwa ndo namna hii hii hija unapohiji kila mwaka inakuja kuondoa umaskini. Watu wanadhania kwamba unapokwenda hija unapoteza, unatoa pesa, fungu lako linaondoka. Hapana, Hapana. Na ndio maana katika ile aya Allah Jalla waala aliyofaradhisha katika mambo ya hija akazungumza, akasema nini? Akasema liyashhadu manafi'a lahum, waje watu washuhudie manufaa yao. Haiwezi kuwa manufaa yako ni kupoteza, hapana, manufaa yako ni kupata. Idhan unapata akhera na unapata dunia, unapata kutolewa motoni na unapata pesa, unapata kuingizwa peponi na unapata utajiri, au unapata Mwenyezi Mungu hali yako anainyanyua. Watu wengi wanadhania kwamba kule kwenda hija ni kupoteza pesa, ni kuchanga, umechanga alafu unakwenda basi ni vipi, mbona mimi nilikwenda hija mwaka juzi basi sijasimama. Si kweli. Ukaenda hija ikawa hija ile imekuwa mabrur sawa sawa, hukutukana, hukufanya mambo ya ajabu ajabu, hukutafuta wanawake, hukwenda kibiashara, umekwenda hija kweli kweli. Maana kuna watu wanakwenda hija lakini wakifika kule wanakuwa ni kama waandishi wa habari. Anakwenda pale katika Baitul Haram, watu wanazunguka, anatoa simu yake, anapiga selfie, pap pap, nipo katika haram, anaondoka pale. Anakwenda katika Safa al-Marwa, anasimama pale kwenye kijilima, anapiga nyingine, pap pap, nipo katika Safa al-Marwa. Anatoka pale anakwenda, akiingia hoteli, umeona hoteli yetu hii, pap pap, akili yake yote ana contact na watu wa huku. We mgeni wa Mungu bwana, we unaonaje wewe kaja mtu kaja kwako kuongea na wewe, halafu kafika kashika simu tuone zungumza, unajua biashara, yeye anashika simu tu, utasema huyo anadharau mimi. Mimi nasema na yeye anasema na simu bwana. Ndio namna hiyo hiyo unakwenda mbele ya Mungu, unakwenda na simu katakata, mara klipu, mara umetuma, mara umeeleza, mara umeandika nini akhi. Halafu mtu kama huyu hajitambui, kwa sababu safari ya hija ni dola 6800. Dola 6800 kwa siku nafikiri 20 au labda tuseme 22, 23. Gawa utapata kwa hesabu ya haraka haraka kila siku moja ni dola 300 na kitu. Sasa ndugu yangu, unatoa dola 300 kwa kwenda kupiga picha? Hayawani. Unatoa dola 300 siku nzima, unaipoteza dola 300 kwa kwenda kuangalia angalia madukani na hivi. Kwa hiyo hajjun mabrur, maneno haya makubwa, na katika kila miaka inapokwenda maana yake nzito. Wale wanaokwenda hija wakifika kule wajue kwamba sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hasemezi kwa simu. Zimilia mbali simu yako, wachilia mbali ofisini, nini hoteli ya kazi gani? Unakwenda kusema na Mungu. Mungu hasemezi, usije kwa kama wale mashia wamepewa si namba ya Al-Mahdi al-Muntazir, wanasema naye kwa simu. Maskini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hapana, Mwenyezi Mungu asema kwa simu bwana. Ukifika kule tambua kwamba kuna chako umetoa kila siku, umeilipia dola 300 na kitu, unalipia kwa siku moja dola 300, karibu laki nane na kitu. Matokeo yako unakwenda kutembea kule katika viwanja vya haram na simu pa pa pa, unapiga huku unapiga huku unapiga. Subhanallah. Kwa hiyo alhajjul mabrur, hija iliyofanikiwa haina malipo isipokuwa pepo. Hizi ni nukta 7 na nukta 8. Tumalize kwa kwanza. Nukta ya 8 ni kwamba kwa nini uende hija? Kwa sababu unapokwenda hija unakuwa umo katika dhamana ya Mwenyezi Mungu, dhamana ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Yaani wewe Mwenyezi Mungu kakudhamini. Haya yamekuja katika hadithi ya Abu Naim kama ilivyokuja katika Hilyatul Awliya. Anasema Mtume amesema thalathatun fi dhamani Allahi azza jalla, watu wa namna tatu wamo katika dhamana ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Rajulun kharaja min baitihi ila almasjid, mtu kutoka nyumbani kwake anakuja msikitini, huyu Mwenyezi Mungu kampa dhamana. Akigongwa na gari huyu anakufa kifo kizuri na mwisho mwema, akipata lolote lile Mwenyezi Mungu anadhamana naye. Na mtu wa pili, wa rajulun kharaja ghazina fi sabilillah, mtu katoka anakwenda katika jihadi ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah, katika jihadi akaue au akauawe, akapate au akapate kule katika haji, ajeruhiwe, anakwenda kule, Mwenyezi Mungu huyu kampa dhamana yake. Na mtu wa tatu, wa rajulun kharaja hajan, mtu alitoka hapa anakwenda hija, huyu akifa njiani, akifa kule, chochote kinachompata Mwenyezi Mungu kamdhamini. Kwa nini uhiji? Kwa sababu ya nukta 8.
Za haraka haraka, mbali ya kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, aya iko wazi kabisa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafani wa iyyakum bihi min al ayat wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah wahdahu, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim والرسول العظيم عبدك سيدنا Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd, fa ya ikhwati al-a'izza usikum wa nafsi bitaqwallah fattaqu. Ndugu Waislamu, kwa hakika tunataka nini tena Mwenyezi Mungu atuambie? Tunataka Mwenyezi Mungu atupe nini Waislamu zaidi ya mambo kama haya? Utolewe motoni, uingizwe peponi, ufutiwe dhambi zako, upewe utajiri, maisha yako yatengenezwe. Wataka nini zaidi ya hivi? Anasema mwenye kusema, famadha nuridu ba'da hadha alfadl min fadli wa madha nuridu ba'da hadha alkiram min kiramin wa madha nuridu ba'da hadha alujuri min ujurin wa sadaqa Allahu alqa'il qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Waislamu, kwa ibada hii tulitakiwa tufurahi sana, kwa sababu hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi aliyotupa. Aliyekuwa anaona bado yeye labda ana muda, ajiulize anangoja nini? Anangoja kuumwa, anangoja kupata ajali, anangoja kupata ulemavu, anangoja kupata paralyze, anangoja kufa kabisa ili alafu ndo aseme kwamba watu wakanihijie. Anangoja nini? Ajiulize. Aliyekuwa kwenda kuhiji ajiulize. Hajasikia mtu Mwenyezi Mungu aliposema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika msamaha wa Mwenyezi Mungu, ndo huo, kimbilieni. Wa jannatin, ndo hiyo, arduha samawati wal ard. Na salafu salih, na wanatabu kumaliza khutba bila kutaja maneno gani wamesema watu wazito. Salafuna salih wamesema nini? Hawa ni watu waliokuwa wakisema kwa ajili ya dini, sio watu wa leo wanasema kwa ajili nafsi zao. Hapana. Anasema Ghunaim ibn Qais rahimahullah, tutaangalia kidogo mmoja katika masahaba na watabiina wawili au tatu labda. Anasema kunna natawaadhu fi awal alislam bi arba, wakati kabla Uislamu tulikuwa tunapewa mawaidha kwa kutumia mambo manne. I'mal fi shababika likibarika, fanya mambo haraka katika ujana wako ili usiokazeeka ukawa huwezi. Wa'mal fi faraghika lishughulika, una nafasi fanya mambo kabla hujakuwa busy, fanya amali njema. Wa'mal fi sa'ati lisakamika, fanya amali njema wakati bado uko physical fit, naenda kahiji, usisubiri mpaka ukaumwa. Wa'mal fi hayatika limautika, fanya mambo haya katika uhai wako usiokafa ghafla ukaja ukajuta. Falhadhar, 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 hadharini, chukueni hadhari sana ndugu zangu Waislamu katika jambo kama hili la hili. Thabit al-Aswad ibn Yazid, mmoja katika masahaba wa Mtume sallam, alikuwa akisema mmoja kumwambia mmoja katika watu, anamwambia lau mitta walam tahujju lam usalli alaika, ndugu yangu, kama utakufa na hukuhiji mimi sije kukuswalia. Subhanallah. Sahaba Mtume anampa tashjii nduguye, anamwambia lau mut, kama utakufa Maana kishajua huyu mtu ana uwezo wa kuhiji anao, utakufa na ukuhiji, mimi sije kukusalia. Huyu bwana katika wale wapokezi wa hadithi wakubwa, huyu bwana Al-Aswad ibn Yazid alikufa mwaka 75. Mwingine Abdullah ibn Ma'qil rahimahullah anasema annahu suila an rajulin mata wa lam yahujju wa huwa muslim. Kuna aliulizwa, unaona je tajiri mmoja, mtu mmoja kafa hali ya kuwa kabla hajahiji, vipi? Kala, akasema mata wa huwa lillahi asin, huyo kafa hali ya kuwa ni mtu mwenye maasi kwa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Mwingine Said ibn Jubair aliyekufa mwaka 95, ambaye amesoma kwa masahaba, amesoma kwa Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, amesoma kwa Mama Aisha. Said ibn Jubair anasema kwamba lau kana li jarun musir, mimi kama nina jirani yangu na uwezo wa kuhiji nao na kisha hajahiji, thumma mata, kisha hajahiji kakafa, lam usalli alayhi, mimi simswalii. Subhanallah. Ndugu zangu, haya ni maneno mazito ya watu ambao wametangulia, lakini nukta muhimu sana kuangalia ni kwamba hapo unapotaka kwenda kuhiji, angalia hiyo mali yako, je, umeichuma kwa halali? Kisha ndio ukahiji. Kwa sababu wengi wetu tunachanganya changanya za halali na za haramu, na hiyo haifai kwenda kuhiji. Ndio maana mmoja katika watu alimuuliza Abdullah ibn Abbas akamwambia, mimi nitaka kwenda kuhiji. Akamwambia naam, kwanza angalia mali yako, kama ni halali na uwezo unao na afya unayo, nenda kahiji, lakini kwanza angalia mali yako. Kwa hiyo ndugu zangu, asikurupuke mtu hali ya kuwa huku duniani pesa zake ndio zile za riba, mambo yake ya ajabu ajabu, ala hija yake itakuwa kenda kutembea, atakwenda kule akachukua mapicha, maselfie, aje atuoneshe huku, aku profile, mbele ya Mungu anakuwa hana kitu. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi musabbih kursi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك سائر رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا كالمصير. اللهم اغفر لي من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب والخطيئات، يا ستار العيوب والسيئات، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.